Amena kanisa. Mateso ya Kristo kabla ya kifo, alipitia mateso 10, na yote nitayazungumzia leo. Kwa hiyo namba isikupatie woga kwamba tutakesha, hapana. Najua kumanage muda. Yesu kabla afikie kifo alipitia mateso 10. Wapendwa, tukiongea kwa ajili ya mateso, kuna mtu hajawahi kuteseka hapa? Kuna mtu hajawahi kuteseka? Hayupo. Mateso sio wakati tu kwamba unataka kufa, hapana. Mateso ni hali yoyote ile ambayo inafanya wewe furaha yako kuondoka katika maisha yako. Mateso ni jambo lolote lile ambalo linakosesha amani ya moyo wako. Mateso ni jambo lolote lile ambalo linakufanya wewe kuhangaika kiakili na mawazo yako. Ndiyo mateso. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke lazima ateseke. Neno la Bwana linatuambia hivyo. Hauwezi kuishi maisha kila siku kwamba utakuwa na raha kuanza siku ya kwanza mpaka siku ya pili, Januari mpaka Desemba, haiwezekani. Hivyo ndivyo maisha yamesitiwa. Lazima upitie raha na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hichi kimeandikwa na mtumishi Mathayo. Ni moja kati ya wale wanafunzi 12 wa Mungu, na alikiandika kusudi kubwa lilikuwa moja tu. Aliandikia Wayahudi kwamba Yesu ni Masia. Na alipoandikia kitabu hichi, wataalamu wa Biblia wanasema kwamba aliwaandikia kama shahidi aliyeishi na Yesu. Kwa hiyo haya maneno ambayo tutayazungumzia sio kwamba mwandishi aliyasikia, aliyaona kwa macho yake. Sababu inasemekana kwamba yeye alikaa na hata mpaka hatua ya mwisho alikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imeandikwa miaka ya 60 baada ya Kristo kupaa. Kwa hiyo pale tuliposoma tunaona kwamba teso la kwanza Yesu alilipata. Alianza kufanya nini? Alianza kuhuzunika na kusononeka. Teso la kwanza, Kristo anaanza kuhuzunika. Huzuni unamjaa. Alikuwa hajashikwa bado? Hapana. Alikuwa hajakamatwa. Anaangalia picha ya mambo ambayo atayapitia. Na alipoangalia picha, nitapitia hili, nitafanyiwa hili, nitafanyiwa hili, hiki kikatokea, akaanza kusononeka. Akaanza kuhuzunika, moyo ukajaa huzuni. Huzuni ukatawala. Kwa hiyo kuna hali ambayo kama mwanadamu, kuna hali ya maisha mtu anaanza kuyaona, hili limetokea, hili limenitokea, wewe mwenyewe unaingia katika hali ya huzuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hili ndilo lililompata Kristo, sababu alikuwa katika mwili. Na mwili asili yake, jambo linapokuja ambalo ni la kukatisha tamaa, lazima mtu anasononeka. Lazima mtu anaingiwa na huzuni. Ndicho kitu ambacho kilimwingia Kristo, sababu alikuwa bado yuko katika mwili. Alianza kusononeka. Na wakati anasononeka, nilisoma hizi habari nikashangaa sana. Wakati Kristo anaanza kusononeka, ukisoma lile Luka, tuseme Mathayo 23:37 au Luka 22:44. Biblia inasema kwamba mirija au mishipa ya maji ilianza kutoa damu. Nisome ile Luka, wazee labda watasema mchungaji, mbona hila tukulisoma. Luka 22:44. Haujafika. 22:44 inasema kwamba naye kwa vile alivyokuwa katika ziki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wewe kama hujawahi kufikia kipindi hiki, Yesu alikifikia.
Mtu anasononeka, mtu anakosa amani, Yesu anaanza kutaabika, moyo wake unaanza kutaabika akiangalia mateso ambayo yako mbele yake. Biblia inasema kwamba mishipa ya kupitisha maji yalianza kutoa matone ya damu kuanguka kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mishipa mtu, kuna mtu alishawahi kufikiwa na hii hali hapa? Hayupo. Yaani moyo unahuzunika, roho inaumia, akili zinachanganyikiwa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza kuna neno nilipenda pale, mimi Mfaransa, imesema kwamba alikuwa trouble. Yaani Yesu ni kama anachanganyikiwa na hajafikia mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anajikuta yuko katika hali ya kuchanganyikiwa, sababu alikuwa katika mwili, na alipokuwa katika msononeko wa mawazo, Biblia yangu imeniambia kwamba mishipa yake ya maji ilianza kutoa matone ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anahangaika na kifo mpaka mishipa inaanza kutoa matone ya damu. Mpendwa, ulishangaika? Ulishateseka kiasi hichi? Hakuna. Mungu mzima anaanza kuhangaika. Hivi ili jambo unalionaje wewe? Mungu Kristo, Mungu anaanza kuhangaika yeye. Sana mamlaka, sana uwezo, lakini anaanza kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walimu hapa wanakuwa na maneno mbalimbali sana. Sababu Biblia inasema kwamba Yesu baada ya kusononeka alisema, Baba, ingekuwa vema kikombe hichi kinifanye nini? Kinipite. Wanaanza mafundisho, walianza kuogopa. Hata wewe unaanza kuogopa. Lakini haya maneno yalikuwa na maana mawili makubwa. Jambo la kwanza, wakati Kristo anamwambia Mungu kwamba ingekuwa vema kikombe hiki kinipite, si kama nitakavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yale ilimaanisha kwamba Yesu anataka kwanza utenganifu wa mwili na roho, ili mwili itolewe kuwa dhabihu ya wewe na mimi mwenye dhambi. Na jambo la pili, Yesu anatamani kwamba Mungu aulinde mwili wake, sababu Biblia inasema ni vema kuogopa yule anayeua mwili na nini na roho. Kwa hiyo ilimaanisha kwamba ule mwili wake unatolewa juu ya dhambi na roho yake, sababu ni nafsi, anatamani Mungu aitunze daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mafundisho yako pale tu, mafundisho ya uongo kuambia kwamba Yesu alitaka kukimbia, toka hapa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, 26:37, mateso ya pili, tuko pale pale, ni Mathayo. Jambo la pili, Mungu Kristo anatemewa mate na kupigwa makofi. Hatari. Soma ile andiko. Mathayo 26:67, ndugu, tuko kwenye Mathayo tu. 67.
Mathayo 26:67 inasema, ndipo wakamtemea
Aha.
mate kwa uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi usoni.
Ndio. Wakampiga makonde. Aha. Makofi. Teso la pili, Yesu alianza kutemewa mate. Hivi niko hapa nisimame afu nimuite mzee Kaluta nianze kumtemea mate. Mtasema huyu mchungaji amefanya nini? Amechanganikiwa. Nilisoma jambo hili nikashangaa sana. Kristo alikuwa Mungu mzima. Yesu alikuwa Mungu muumbaji yule yule. Anasimama, alafu mtu kama mimi mwenye dhambi nakuja namtemea mate. Mimi mwenye dhambi nampiga makofi.
Nilishangaa sana. Nikasema, nikajiuliza, Mungu alikuwa na hali gani? Yeye kama Mungu ambaye ana mamlaka, yeye kama Mungu ambaye ana nguvu, anakubali kunyamaza? Mimi mwenye dhambi namtemea mate, mimi nisiyefaa nampiga makofi. Hakusema lolote, alitulia tu. Wewe temea mate, wewe piga makofi, lakini nimekuja siku ya leo ili kumkomboa huyu mtu. Mungu mzima anatemewa mate, anapigwa makofi kama gisi unapiga mke wako, kama gisi unapiga mme wako, na ananyamaza kimya. Mungu. Wapendwa, unaona hili ni jambo rahisi, alafu tunaona wokovu kuwa jambo la kawaida. Watu wanaona wokovu kuwa jambo legelege ambalo Mungu mzima anatemewa mate. Asiyekuwa na dhambi amefanya kuwa mwenye dhambi, anapigwa makofi kama mtoto mdogo, anatemewa mate kama mwenye kichaa. Mpendwa, ni jambo la hatari sana, ni jambo la kukatisha tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatua ya tatu, 27, 26. 26. Hatua ya tatu, Yesu anapigwa mijareti. Mateso hatua ya tatu inaonekana wakati Yesu anaanza kupigwa mijareti. 27, 26.
27, 26 inasema, ndipo wakamfungulia Baraba, na badala ya kumpiga Yesu mijaledi akamtoa ili asulubiwe.
Ndiyo, ili asulubiwe.
Amina.
Amen. Mateso ya Yesu hatua ya tatu ilikuwa kupigwa mijareti. Nataka nizungumzie hapa. Hii hali ya mijareti ilikuwa ni sheria ya Kirumi ambayo mtu yeyote yule akitaka kusulubiwa ilikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuvuliwa nguo zote. Sijui kama mnaelewa hili. Warumi sheria yao ilikuwa kwamba mtu akitaka kusulubiwa, mtu akitaka kuhukumiwa, unavuliwa nguo zote. Sio kama ile movie unaona kwamba Yesu alivalishwa kama kakaboka. Hapana, Yesu alibaki uchi, sababu ilikuwa sheria ya Kirumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na jambo la pili, kabla ya kukusulubisha kulikuwa na mijareti. Hili mijareti ilikuwa na aina, kule mwisho kuna chuma kama ndoano. Sasa sijui hawa watoto wa huku wanaelewa ndoano. How do you call it in English? Ankles? Ankles? Ni ankles. Nafikiria hivyo. Sasa ile mijareti kule mwisho ilikuwa na chuma ambayo ilikuwa na vitu vitatu viko hivi. Sasa sheria ilikuwa kwamba mtu akitaka kusulubiwa unavuliwa nguo zote. Sasa akilini mwako uvute kama sina hizi suti, unione niko uchi. Ndivyo Yesu alisimama kusulubiwa. Alivyosimama kusulubiwa, wakakwenda kumvua nguo zote. Na sheria ya Kirumi ilikuwa nasema kwamba lazima ule mtu apigwe mijareti. Na ile mijareti ilikuwa inatumiwa na wanajeshi wawili. Mmoja anasimama upande huku, mwingine anasimama upande wa pili. Kwa hiyo huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga. Na wanapopiga ile sababu mijareti ilikuwa na vitu kama ndoano, vinaingia kwenye mwili wa Yesu. Vinapoingia kwenye mwili wake, vikitoka vinatoa na nyama, vikitoka nyama inatoka, vilivyo ndani vinatolewa nje, vilivyo ndani vinatolewa nje. Lakini Yesu alinyamaza, lakini Yesu alitulia, akuvumilia mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mijareti hiyo ndiyo ilikuwa asili yake.
Ni kwamba ikiingia kwenye ubavu wako, wakitoa inatoa na minofu ya ndani. Kristo anavumilia. Kristo anatulia. Kristo anatulia. Mijareti inaingia inatoka, inaingia upande wa pili inatoka, yuko kimya akiwa uchi. Mtu akiwa uchi tunaanza muita ni kichaa. Kristo alibambwa msalabani, yuko uchi. Mpendwa, kwa nini unachukua wokovu kuwa wa kawaida? Wakati Mungu kama Mungu anasimama yuko uchi. Nilipotafakari maneno haya nikasema huyu Mungu ni wa ajabu sana. Mungu wetu ni wa upendo mkubwa, anakubali kubaki uchi. Si kwamba alikuwa amechanganyikiwa, lakini ni kwa sababu mimi na wewe tuokolewe. Wokovu wetu kuna mtu ameulipia kwa yeye kutuangalia aibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya tano, 27 28. 27 28. 28
27:28 nasema hivi:
hadi 29.
wakamvua nguo, wakamuvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba, wakalivika juu ya kichwa chake, na mavazi na mwanzi katika mkono wake wa kuume.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Wakapiga magoti mbele yake, wakamudhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya tano ya mateso ya Yesu ilikuwa kuvikwa ile taji ya miiba. Ilikuwa kuvikwa ile taji ya miiba. Ile taji ya miiba ni kama kofia, na kofia inawekwa mfalme. Kwa hiyo walimwekea Yesu kofia kwa ajili ya kumtusi tu, kwamba ulisema wewe ni mfalme wa Wayahudi, hebu jiokoe sasa. Lakini kofia ya ufalme wake ilikuwa na tofauti na kofia zingine, sababu kofia yake ilikuwa na miiba juu, na ile miiba ilipowekwa kwenye kichwa kwa Kristo, miiba ilianza kuingia kwenye kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Miiba wakati wanamweka kofia ikaanza kuingia kwenye minofu yake. Hatua ya sita, Yesu anaenda kusulubiwa. 27 31. 27 31.
27:31.
Ndiyo.
Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamuvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya sita ni sasa Yesu baada ya kipigo kikubwa, baada ya ile maji na damu kutoka wakati wa mijereti, anapelekwa sasa kwenye mlima wa Golgotha. Ule mlima ndio ulikuwa mlima wa kusulubisha watu. Sasa Yesu anaenda na msalaba. Si kwamba ulikuwa mzito sana ndio maana alishindwa kupeleka, hapana. Ni kwamba alikuwa tayari amechoka kwa ile mapigo ya mijareti, imetoa damu na maji imekwanza kumtoka. Yesu akawa mchovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatembea na msalaba baada ya kipigo kirefu. Yesu anaendelea kutembea, anatembea nao, anatembea nao, anatembea nao, na anaelekea mlima wa Golgotha. Sababu ya kuchoka na kupigwa, sababu ya damu zimemwagika, Yesu anashindwa kupeleka msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua ya saba ni kumsulubisha. 35. Kumsulubisha. 35. Kumsulubisha. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakapiga kura, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Hii ni hatua ya mateso ya Yesu, hatua ya saba pale Golgotha. Hatua hii ambayo ni ya saba ni sasa Yesu amekwenda kusulubishwa. Wanataka sasa kumsulubisha. Ya hatua imenishangaza sana. Kumsulubisha sasa, wanataka sasa kumalizia mateso. Amen kanisa. Wakamchukua Yesu. Yesu akasimama. Biblia yangu imeniambia kwamba wale wanajeshi walipopewa ile kazi, wakamchukua Yesu, wakamweka kwenye mti. Na walipomweka kwenye mti, wakachukua mkono wa kulia, Yesu akapandisha mkono wa kulia. Wakachukua mkono wa kushoto, Yesu akapandisha mkono wa kushoto. Na walipopandisha mikono ile, sababu ya sheria ya Kirumi, Biblia yangu imeniambia, sijui nasoma Biblia gani, hii yangu ina tafsiri nzuri sana, haijasema misumari kama unavyoona kwenye picha. Siyo misumari, siyo misumari, siyo misumari. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa misumari. Biblia yangu imeniambia, Biblia yangu inasema kwamba walichukua chuma cha mraba. Walichukua chuma cha mraba, ni kwamba kilikuwa chuma tu, kilikuwa chuma kirefu. Yesu anapigwa kwenye mkono wake, anapigwa kwenye mkono mwingine, anatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananyoosha mikono yake. Kama ulifikiria ilikuwa misumari, haikukuwa misumari. Ilikuwa chuma chenye mraba, kilikuwa chuma kirefu. Na watafsiri wa Biblia wanasema kwamba kile chuma ilichopigwa kwenye mikono yake ilikwenda kutoboa mpaka ikatoboa ule mti. Linganisha ni msumari wa aina gani hiyo? Yesu akavumilia. Yuko kwenye msalaba, mikono miwili amekwenda kuangikwa juu. Wale wanajeshi wakasimamisha msalaba. Waliposimamisha msalaba, wakachukua miguu yake. Yesu ananyenyekea, miguu yake wakaipandisha, wakakwenda kupiga misumari mingine kwenye miguu yake. Damu zikatoka, damu zikatoka. Yesu hakusema lolote, anavumilia ile misumari, anavumilia ile misumari, hakutikisika, hakutikisika, hakuogopa. Yesu anavumilia. Hatua ya 8, 27, 39.
27:39. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa-tikisa vichwa vyao wakisema. 29 peke yake, 39 peke yake.
39 mwisho. Ndiyo.
Tunarudi 39. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa-tikisa vichwa vyao wakisema, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya 8 ya mateso ya Yesu ni kutukanwa. Yesu anakuwa pale msalabani. Yesu anakuwa pale msalabani kama mnyang'anyi. Anakuwa katika hali ya huruma sana. Hawezi tena kutikisika. Hawezi kufanya jambo lolote. Mkono wake unakuwa namna hii. Yuko pale msalabani. Anaanikwa nje. Anaanikwa nje. Wapita njia Kama walikuwa walevi sijui, kama walikuwa wandawazimu sitambui. Wanaanza kumtukana Yesu. Yuko pale nje, kila mtu anapita anamtukana Yesu. Ni kama niko hapa tu, sijakufanyia kosa lolote, unaanza kunitukana, sijakusema libaya. Mtu anamtukana Yesu, sijui matusi walioyaongea. Soma Biblia yako Yohana 19:28. Yesu anatukanwa, yuko pale msalabani, anakuwa katika hali ya huruma, sababu hawezi tena kutembea, mikuki amepigwa, oh, mijareti iko katika mbavu zake, anatia huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ule damu sasa zinaanza kububujika akiwa pale kwenye msalaba, sababu damu ilimwagika sana, na damu kama damu inaendana na maji. Yesu anasikia kiu, Yesu anasikia kiu, Yesu anasikia kiu, sababu damu imemwagika na maji imetiririka, anatamani kunywa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso ya 9, Mungu anasema, mbona unaniacha? Bwana Yesu asifiwe sana. 27:46. Naomba univumilie mpendwa, nivumilie namalizia.
46.
Ndiyo,
27:46 nasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
ndiyo. Akapaza sauti, ndiyo, ndiyo.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina au sehemu ya 9 ya mateso ya Yesu ni kwamba baada ya vipindi vile vyote vinane, Yesu anasikia kiu. Anaona hapa nafika mwisho wa safari yangu. Yesu anafika mwisho wa safari, anamlilia Mungu, anamlilia Mungu akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha? Watafsiri wa Kiarabu wanasema kwamba haya maombi ni maombi ya Kiaramu. Tunaelewa neno Aramu? Tunaelewa maana ya Aramu? Hatuelewi. Aramu ni kitu kisio halali. Watafsiri wa Biblia ya Kiarabu wanasema kwamba Yesu aliomba maombi ya Kiaramu. Ni kwamba maombi haya Yesu asingalisema kwamba Mungu anamwachilia, lakini hawakutambua kitu kimoja pale. Yesu kusema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini unaniacha? Kinashuhudia kwamba alikuwa akitengwa na Mungu kwa badala ya mimi na wewe mwenye dhambi. Yesu amekwenda kulia ile akimaanisha kwamba sasa tumetengwa na Mungu ili mimi na wewe tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikwenda kutimiza ile kusema kwamba tunatengwa na Mungu kama mbadala ya mwenye dhambi. Kwa hiyo hii ilikuwa kwamba Yesu asingelikuwa pale. Kuna mtu ambaye angesimama lakini hakuonekana. Kwa hiyo sasa yeye anakuwa pale. Ndio maana anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Na baada ya kusema hili akafanya nini? Akakata roho. Hatua ya mwisho Yesu alipaza sauti. 27 na 50. Nimalizie ndugu yangu hapa. 27 na 50. Maneno haya yamenifurahisha sana. Acha nisome mwenyewe, acha nisome mwenyewe. Yesu anasema, na Yesu akasema akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa, akaitoa, akaitoa roho yake. Yesu anapaza sauti kwa nguvu, anapaza sauti kwa nguvu Hii yangu haijakuwa na nguvu, ilikuwa nguvu ya ajabu. Yesu anapaza sauti, anasema kwamba akatoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa, nina imani umeshasoma historia hizi, lakini ukiangalia vipindi ambavyo Yesu amepitia utashangaa sana, utakwenda kushangaa sana. Na Yesu alipopaza sauti imelinganishwa na neno la kusema kwamba yote yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipenda sana hii sehemu. Nilipenda sana. Oh, Mungu anasema kwamba yote imekwisha, yote imekwisha, yote imekwisha. Na jambo hili linaambatana na mambo mawili. Ngoja tunataka kumalizia mpendwa, usichoke, usichoke. Neno kukata roho na Yesu kusema imekwisha imeambatana na mambo mawili. Asante mama yangu, asante mama yangu. Imeambatana na mambo mawili. Jambo la kwanza, pazia la hekalu likapasuka. Pazia la hekalu likapasuka. Pazia la hekalu likapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya pazia la hekalu kupasuka? Njia imekuwa wazi. Njia imekuwa wazi. Zamani sheria ilikuwa kwamba hawezi kuondolewa dhambi mpaka kupitie kwa manabii, mpaka upitie kwa makuhani. Sasa njia iko wazi. Sasa njia iko wazi. Tunaenda kwa Mungu, tunaenda kwa Bwana. Njia iko wazi, njia iko wazi, njia iko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Njia iko wazi, njia iko wazi. Hakuna tena barriere. Nilipenda hii lugha ya Kifaransa kwamba unataka kupita toa franga. Hakuna. Hakuna. Tunakwenda moja kwa moja mbele za Mungu, unakutanana na Mungu. Sababu ili limaanisha kwamba kwa kuenda mahali papatakatifu papatakatifu ambapo Mungu anakaa. Ah, haleluya! Ambapo Mungu anakaa, lazima makuhani uwaone, lazima uone makuhani. Lakini sasa kwa kifo cha Yesu hakuna cha kuhani. Tunaenda mbele za Mungu, tunaenda mbele zake, hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho, miili ikainuka, miili yote, miili yote ya watakatifu waliokufa zamani, ambayo ilitekwa na shetani, ikakwenda kuinuliwa, ikafufuliwa yote. Sio miili tu, makaburi yakafunguka, miili yote, miili yote. Biblia inasema vizuri pa, miili yote ya watakatifu ikainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maana ya andiko hili? Maana ya andiko hii ni kwamba ili linamaanisha kwamba ni andiko la kinabii, kuonyesha kwamba kifo na ufufuo wa Yesu, asante mama, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo unahakikisha kwamba ufufuo wetu ni wenye utukufu wakati atakaporudi. Hatutakufa. Nataka nikuhakikishie wewe, hautakufa, hautakufa. Utafufuliwa na mwili wa utakatifu. Nipatie Isaya 53. Namaliza. Isaya 53 mstari wa 5. Isaya 53 Mstari wa 5. Oh, asante Bwana. Asante Yesu. 53:5. Oh, ungeenda haraka ndugu yangu, nasikia uwepo wa Bwana mahali hapa.
Isaya
Ungenipatia Isaya 53.
53:5 nasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kupigwa kwake
Nipatia 53:5. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Haleluya! Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake tumepona.
sisi. Haleluya.
Tumepona. Ngoja nifanye jambo fulani. Mzee wangu Kaluta njoo. Mzee wangu Kaluta njoo. Samuel, come here. Samuel njoo. Samuel, Samuel, where is Samuel? Rafa come. Rafa njoo haraka. Rafa njoo haraka. Nionyeshe watu jambo moja hapa. Nionyeshe watu jambo moja hapa. Unakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unakaa namna hii. Rafa unakaa hapa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Samahani mzee wangu na kugusagusa. Nasikia uwepo wa Bwana ndani yangu asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika hali ya unabii. Sisi ndio hawa wanadamu ambao wametenda dhambi, na hapa yuko Mungu, hapa yuko Mungu, hapa yuko Mungu. Simaanishi Kaluta ni Mungu, ni mfano na kwenda kuutoa. Hapa yuko Mungu. Hawa wametenda dhambi, sisemi kwamba ni wenye dhambi, lakini ndivyo ilivyokuwa. Sasa Mungu anauliza, nani atakwenda kuwakomboa wale? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani atakwenda kuwakomboa hawa? Yesu, si kwa Yesu. Nasimama tu. Yesu anasema niko hapa Bwana. Si kwamba alikuwa hapa, ni huyu Mungu. Mungu akajivua, akajimenya. Ni kama unaona nyoka ikijimenya ngozi. Ndivyo Yesu Mungu alifanya. Akaacha hii ngozi yake ya umungu. Akaacha ngozi ya umungu, akakuwa mwana. Hawa wangeteseka milele, hawa wangeangamia milele, lakini akakubali kufa kwa ajili yangu na nyinyi. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Asante mzee wangu. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Ningetamani mpendwa, usione wokovu kuwa wa kawaida. Sio jambo la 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 kawaida.
Hallelujah.
Nikafurahia ule mwimbaji aliimba ya kwamba nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombo. Simama kwa miguu yako tumwombe Mungu. Simama kwa miguu yako. Lewa na damu ya Yesu kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Wazee wangu, ningetamani mchukue microphone mwende mwisho wa kanisa. Wazee wawili waende kule mwisho, waombe Mungu kwa kumaanisha. Watu tusichukue wokovu kwamba tumekombolewa kawaida.
Ni kwamba kuna mtu alitoa damu yake, kuna mtu alikwenda kutaabika. Wazee wangu, nahitaji wazee wawili wachukue microphone, wamwalike Mungu aende kutuona kwamba tunaposherehekea kifo chake tusikuwe katika hali ya kawaida, lakini tutambue kwamba kuna mtu alikwenda kujitoa, kuna mtu alikwenda kujitoa, kuna mtu alikubali kufa ili sisi tuokolewe.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Umejitoa Yesu kwa ajili yetu Mfalme, ukatukomboa Yesu.
Oh Yesu, tumekombolewa na damu ya Yesu, tumekombolewa na damu ya Yesu, tumekombolewa na damu ya Yesu.
Hakika Mungu una shabaha juu yetu. Hakika Mungu una lengo juu yetu Mwokozi.
Kombolewa,
Haleluya Yesu.
Tumekombolewa kwa damu yako. Oh Yesu Kristo, watosha kwa ajili yetu Mungu.
kombolewa, na kombolewa na damu.
Umejitoa msalabani Yesu.
Damu ya Yesu, kombolewa.
Oh Yesu, damu yako ya thamani, damu yako patanisho, damu yako yenye ushindi Mwokozi. Watosha Bwana, watosha Yesu, watosha kwa uwezo wako.
Mimi mwana wake kweli.
Asante Baba.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi
Kombolewa,
Watosha Yesu Kristo, watosha Mfalme, watosha Jehova.
wetu, Mungu unayekaa katika kiti chako cha enzi, Mungu uliyetoa uhai wako kwa ajili yetu, mtakatifu juu ya watakatifu wote, mfalme juu ya wafalme wote, kiongozi juu ya viongozi wote, mtetezi juu ya watetezi wote, Mungu ambaye ulikubali kujitoa, ukauacha ufalme wako, ukauacha utukufu wako.
Umelinda wana wako, unawapigania Jehova. Hakika Mwokozi umetusamehe yote, kwa sababu msalabani yote yamekwisha. Tunakualika Mwokozi, utuwezeshe Mungu, tuwe chini ya sheria, tuwe chini ya mamlaka yako, tuwe chini ya uwezo wako. Yesu, tunakualika Yesu, utukomboe Mfalme, komboa mimi Ili ukashuka ukapanda juu mbinguni, ukapanda juu mbinguni.
Wewe uliyekuwa Mungu kwanza, sasa ukawa mwanadamu, ukavaa mwili uliojaa uzinifu, ukajaa mwili, ukavaa mwili uliojaa uongo, ukavaa mwili uliojaa uasherati, ukavaa mwili uliojaa wizi na ujambazi, ulivaa mwili uliojaa kila aina ya uongo, kila aina ya unafiki.
Yesu Kristo, hakika Mungu ulishuka Jehova, ulishuka duniani, ulishuka Mwokozi, ulishuka malaika, tunakualika Mwokozi, umetukomboa Yesu Kristo, umetukomboa Yesu, umetukomboa Yesu Kristo. Tuwezeshe Mfalme, Baba tuwezeshe. Hakika Mungu wetu watosha, hakika Mungu wezesha wana wako, wezesha familia zako, gusa wana wako, gusa wana wako, wapate kusonga mbele, wapate kuendelea mbele, wapate hekima zako Mungu.
Bwana wetu, ukauvaa mwili uliojaa matusi, uliojaa dharau, uliojaa uganga wa kienyeji, uliojaa kiburi, uliojaa vipingamizi na chuki na fitina kwa watu.
Tusaidie Yesu, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mungu. Ulikuja kudharauliwa, ukatemewa mate, ukaenda kwenye kaburi la Yesu, ukakombolewa.
Wewe ukauvaa mwili huo ili mimi nikombolewe, ili huyu baba akombolewe, ili huyu mama akombolewe, ili huyu dada akombolewe.
Ulikuwa na lengo Mwokozi, ulikuwa na lengo njema Mungu, ili tukombolewe ili tuwe Yesu, ili hakika Bwana leo tuko leo tuko hapa, kuteswa kwako tumekombolewa Yesu Kristo.
Ndiyo maana leo tunakusanyika kwa ajili ya uzuri wako na kwa ajili ya upendo wako. Sisi tuliokuwa tumejaa vitu hivyo, tuliokuwa tumejaa matusi, Bwana wetu ulitutoa kwenye minyororo hiyo, na leo tunadiriki, tunasubutu kukusanyika mbele zako na kukutumikia.
Tulikuwa kwenye potea, tulikuwa chini ya sheria, lakini leo Yesu Kristo umetupandisha juu. Oh Yesu, Mfalme wetu Baba, nani kama wewe Mwokozi? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Yesu?
Sisi ambao tulikuwa hatuna nafasi hiyo, tunadiriki kulisoma neno lako Bwana.
Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe Mungu wetu? Yesu watosha.
Sisi ambao tulikuwa hatuna nafasi hiyo, ewe Yesu Kristo Muumba wetu, ungelikaa kwenye kiti cha enzi, ungelitumia ubinafsi kama tulivyo wanadamu, tungelibaki na uzinifu, tungelibaki wauaji, tungelibaki wenye matusi, tungelikuwa waganga wa kienyeji wakubwa, tungekuwa wachawi wa kutisha, tungelimwaga damu siku zote.
Hakika upewe sifa Baba, tunakusikia utuwezeshe Mfalme. Damu yako ya thamani, damu yako ya ukombozi, damu yako ya ukombozi Yesu Kristo, damu yako ya ushindi Yesu Kristo. Hakika Yesu watosha, watosha Bwana, watosha Baba, watosha Mungu wetu. Ungekuwa wapi sisi Baba? Ungekuwa wapi Mungu wako? Ungekuwa wapi Mfalme? Pasipo damu yako Yesu, ungekuwa wapi Yesu Kristo?
Lakini wewe hukuwa mbinafsi, ulikubali kuacha ufalme na utukufu, malaika wakikuimbia asubuhi na jioni, kila dakika ukihudumiwa, lakini uliviacha hivyo ili uje duniani, mimi nipate uzima, mimi nipate uhai, huyu mama apate uzima na uhai, huyu kaka na dada abadilishiwe mazingira.
Asante Asante Yesu, asante Masia, asante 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 Hakika utuwezeshe, tuwezeshe, kubali Yesu, kubali Mwokozi, kubali Yesu.
Na leo tuko hapa tukiazimisha kukumbuka hayo uliyotutendea.
Tunakumbuka mateso yako, mateso yako ilikuwa na shabaha, mateso yako ilikuwa na shabaha Yesu Kristo.
Uhimidiwe Yesu, upewe Yesu sifa, Mwokozi wetu. Tunakuomba sasa Baba, kwa ajili ya jambo hilo Mungu, kama ulivyosema Baba, nimewaombea hao ulionipatia, wako chini ya jua, usiwatoe katika ulimwengu, bali mimi nawaombea uwalinde na ulimwengu.
Hakika Mungu umetukomboa Yesu, hakika Mungu umetukomboa, hakika Mungu umetukomboa, hakika Mungu umetuwaza Yesu, hakika Mungu umetuwaza yetu. Asante asante Yesu, asante Bwana, tuwezeshe.
Baba, siku tulizo nazo katika ulimwengu wa leo, katika ulimwengu wa sasa, Baba yetu, vita vikubwa Vita vya kiroho, vita vya kanisa, vita vya kuondoa kazi uliyoifanya ndani yetu vinazidi kusimama.
Asante Yesu.
Ewe Yesu, nasimama hapa katika mlango wa jengo hili. Mwokozi wetu, ulilifanya jengo hili kwa ajili ya utukufu wako, na mimi naomba kwa jina la Yesu Kristo, Yesu, utetee kanisa lako ambalo sasa vita vya maanguko ya kiroho, vita vya kubadilisha taswira ya damu yako Yesu, taswira ya mwili wako Baba, taswira ya kazi yako uliyofanya. Mungu wetu, shuka Baba yangu, ulitengeneze kanisa. Kanisa liko kwenye hatari. Oh Mungu wetu, zile kazi ulizozifanya kwa ajili ya kutuondolea kila uovu Bwana, shetani anazidi kudidimiza, shetani anazidi kupumbaza. Angalia baba yangu, anazidi kupumbaza huyu mama, anapambaza huyu baba, anapambaza viongozi wa makanisa, anapambaza mabinti, anapambaza wanaoabudu, anapambaza kila watu ndani ya kanisa. Yesu, usikae kimya Baba katika siku hizi za mwisho. Mungu, kanisa litazame, tunakuangalia Bwana wangu, uokoe watu wako Yesu, tutetee hii vita yote ya uzinzi, roho zote za kiuzinzi ambazo zimewaka wakati huu, ambazo zinahubiriwa wakati huu, roho zote za ushetani, roho zote za ushoga, roho zote za kuvaa uchi, roho zote za matusi, roho zote za migogoro, roho zote mtakatifu za watu wako zimeanza pigwa vita Bwana. Na kusiroho hizi Bwana, utupe nguvu ya kusimama kanisa wakati wa siku hizi za mwisho. Watu wako Bwana wamekuwa wakichukia neno lako, watu hawana shauku tena ya kukutafuta wewe na kujitoa kama ulivyojitoa kwa ajili yetu Yesu. Leta nguvu juu ya kanisa Bwana. E Mungu, tuuishe tena, uamshe mioyo ya watu. Watu hawana haja tena ya kuomba, hata ikifikia wakati wa kukuita watu Bwana wana hamu na shauku vimedidimia. Na kusi Yesu Kristo, ulitengeneze kanisa Baba, tusiwe watu wa mazoea, kanisa lisiwe kama mila zetu Baba, kama ulivyoshuka nguvu ile ile uliyoitoa kwa ajili yetu Baba yetu, tunaomba usimame nasi Baba. Maombi yako Bwana unayotuombea mbinguni Baba yangu, ulisema hakuna hata mmoja atakayepotea, nami ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, ewe shetani unayelitesa kanisa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hatupo chini ya minyororo yako, hatupo tena chini ya vifungo vyako, vifungo vya chuki, vifungo vya uzinzi, vifungo vya kila aina vinavyofanya Kristo hatatajwa wala hofu na uoga kwa ajili ya Mungu wetu kuondoka. Nimekutengua wewe shetani, nimepinga kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mama aliyoko hapa, huyu dada aliyoko hapa, huyu binti aliyoko hapa, huyu shemasi na mwalimu aliyoko hapa, huyu mzee wa kanisa aliyoko hapa, huyu mchungaji aliyekuja leo, Baba nakusihi, hawa ni mali yako, hawa ni watu wako, sisi ni mali yako Baba. Usiruhusu shetani apate kicheko ndani yetu.
Nakombolewa kwa damu ya Yesu
Tumekataa kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana, tunatamani kukaa karibu na wewe, unene nasi, tukutumikie kwa hali na moyo wetu, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
kombolewa. Mimi mwana wa kikweli,
Ninaomba nikiamini ni kupitia wewe mkombozi wetu unakwenda kututimizia wakati wa siku hizi za mwisho, ili Mungu kanisa tukuone kila siku, tukuone asubuhi, tukuone mchana, tukuone jioni, tukuone kila dakika, na neno lako lihubiriwe na lipokelewe na likae kwetu na likae kwa kila mmoja usiku na mchana, tukitafakari yaliyo yako.
kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu Mimi mwana wa kikweli,
Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza ushindi wa mageuzi kwa ajili ya kila tawala za shetani, kwa ajili ya kila tawala za giza, kwa ajili ya kila tawala za kibinadamu dhidi ya kanisa, dhidi ya kanisa,
nakombolewa na damu ya Yesu Mimi